Tumeanzia hapa nyumbani. Miezi imekuwa mingi bila kufanikiwa na kupata mtoto. Jamaa alikuwa na pesa mingi za kutosha, akafanya harusi, hiyo ikaisha. Lakini tangu afanye hiyo harusi, pesa zake kwenye akaunti zinapunguzwa kila siku kila siku. Zenye anaweka nyumbani hawezi pata. Anabadilisha wafanyakazi kila mwezi. Siku ya leo akamwambia amletee pesa ndiye aende hospitali afanye scanning ya mtoto aone kama mtoto anafanya vizuri, ndio atarajie kujifungua. Hapa kawa anamwambia baby, mimi sioni pesa yote hapa. Jamaa David akamwambia pesa ziko huko. Akasema mimi sioni pesa yote, mbona ukanidanganya? Angalia kwenye gari, unaweza kuwa umesahau hizo pesa ama ukazipoteza njiani ukiwa unakuja hapa nyumbani. Akasema hapana, mi pesa najua ziko huko, mimi ndio nimeziweka saa hii. Akasema harakisha ukuje unionyeshe pesa. Kumbe kuna mwenye alikuwa anampiga picha. Kuingia hapa sasa, akamwambia pesa zilikuwa hapa, zimeenda wapi? Akasema hapana, mimi sikuona pesa yote. Akasema nimetoka kwenye banki saa hii, mimi nikapiga hesabu sasa, nikaona pesa ni ya kutosha, nikaziweka hapa. Akasema hapana, kila siku unanidanganya, kuna wakati unasema tunaibiwa pesa na leo tu umechanganyikiwa, umekunywa pombe asubuhi hii. Mimi nataka pesa niende tu niangaliwe kwenye scanning nione kama mtoto anafanya vizuri, kwa sababu siku tatu bila kucheza tumboni. Anaongelelea mtoto. Akasema acha tujaribu kutafuta hizi pesa. David akaona hakuna haja ya kusimama, akaanza kutafuta hizi pesa. Kumbuka hapa kusubscribe, share, like, comments ndio upate video zetu kwa haraka. Tunakuwekea video kila siku. Tembelea channel yetu kama hujasubscribe, kumbuka kufanya hivyo. David akapagaa kinoma yani, akaanza kuangalia anda ya viti tena, akasema pesa zilikuwa huku, sijui zimeenda wapi. Mke akawa anabishia sana, akasema hapana, unadanganya kutosha, lakini siku ya leo usidanganye. Mimi nilikuwa hapa, mfanyakazi ako huko jikoni anatengeneza chakula, nani akatoa pesa hapa? Akasema hapana, mimi sielewi. Maybe umuulize mfanyakazi, anaweza kuwa ametoa pesa hapa, lakini usidanganye kuwa umeleta pesa hapa. Akakasirika vibaya sana mke, akasema tafadhali, wacha tu tujaribu kuuliza mfanyakazi. Akasema muulize tu, anaweza kuwa ameiba hizi pesa. Akasema lakini mimi sikupata kitu chochote hapa. Akasema yeye ndio alikuwa na kifunguo. Akasema hapana, sikuwa na kifunguo. Hii chumba kilikuwa kimefunguliwa, sijui ni nani akakifungua. Mchizi akaona sasa, akaonekana kuwa ni mjinga. Akasema hapana, mimi nilikuwa nimeleta pesa. Kwa akaunti hakuna pesa zingine zimebaki, nitakusaidia nini? Akasema inabidi utafute kwa wanaume wengine tu wakupatie hizo pesa, kwa sababu mimi nahitajika kwenda hospitali siku ya leo. Isipokuwa siku ya leo sasa ngoma itakuwa ngumu sana. Akakasirika mke akasema hapana, haiwezekani, wewe unaniambia uongo. Unachukua pesa zote ukakunywa ukafanya vitu zingine na kuniambia tu kila siku akaunti yako inapunguzika. David akaona tu ameipigiwa sauti ya kutosha, akasema acha niondoke tu nitafute mahali pengine nione kama naweza pata hizi pesa. Aliondoka zake na mo sasa ukiwa unadunda dunda haraka haraka. Mke akabaki hapa akawa anasema, haya wewe nitakuonyesha mimi ni nani. Nitakuwa nakuiba hizi pesa tu nitengeneze vitu zangu zingine huko chini. Nitajengea mama yangu nyumba sasa, najua tu akifariki kwa sababu ni mzee, mimi ndio nitaishi kwa hiyo nyumba. Lakini sasa wanaume huko town mimi siwataki. Akarudi hapa akasema hizi kupata pesa yoyote. Amekasirika sana akasema hukupata pesa yoyote, wewe hukuleta pesa. Enda kwenye akaunti yako ya benki sasa utoe pesa ulete, mimi niende hospitali kwa sababu leo nimemwambia daktari kuwa naenda. Ikabidi waite mfanyakazi akuja hapa kueleza nini katokea. Akasema uliza huyu mfanyakazi anaweza kuwa amekuibia pesa. Akasema hii pesa zilikuwa hapa zimeenda wapi? Bosi yake anasema kuna pesa ameweka hapa mingi sana. Bosi akasema acha mimi nimuongeleshe, mbona msautia sana? Kama imeiba kwa msautia anaweza kurudisha pesa. Akasema hapana, wacha nimsautie kwa sababu hakuna mwenye anaweza iba pesa hapa bila yeye. Naita wafanyakazi hapa ndio wanakuibia. Na unakumbuka kwamba kwa yule wa kwanza uleta ndiye akakuibia pesa mingi akatoroka kaenda tu kwao. Si unakumbuka? Ukasema mimi ndio nikamfukuza. Kumbe sasa mke ndiye akamfukuza, sasa akasema kwa ametoroka kwa sababu mke ndiye alikuwa anaiba hizi pesa mingi. Kama tulivyoona itakuwaje? Mume anajua kuwa mke wake ako na mimba lakini hakuna mimba. Ni kitu tu anaweka. Itakuwaje? Mume anaenda kazini, amemaliza miezi 6 sasa bila kurudi hapa. Karudi nyumbani akiwa anatarajia kupata mtoto. Alafu akakuja na kupewa hii story mbaya sasa. Kaambia kuwa pesa zilikuwa hapa chumbani zimeenda. Zimeenda wapi? Ikabidi sasa mume aanze kumbembeleza aone kama mfanyakazi anaweza mupa hizi pesa. Akasema kuna pesa zilikuwa hapa, lakini mke akakasirika sana akasema mimi nataka hizi pesa. Sasa hii kwa sababu kuna mwingine ameingia hapa hapa room. Mimi nataka unipatie hizo pesa nitoke hapa niende hospitali. Harakisha. Kama tumeanziana na hii movie, umeona kwa sasa huyu mke ndiye akaiba pesa kaziweka kwenye kitu kingine kinakaa kama pote hapa tumboni mwake. Hapa kasema usimubishie sana mfanyakazi. Mbona unamlaumu sana ukasema sasa ni yeye ameiba hizi pesa? Nyamanza, mimi nimuongeleshe kwa upole. Akasema namuongelesha nini? Sasa huyu ndiye akaiba hizi pesa kwa sababu kuna mwingine ameingia hapa, hakuna mwenye yuko hapa kwa hii plot. Akasema sasa nataka nimuongeleshe kidogo. Akasema hapana.
Akasema mimi sikuiba pesa boss lady. Akasema wewe umeiba pesa, leta hizo pesa haraka haraka. Usipoleta hizo pesa utoke hapa uondoke na miezi 5 yako hatutakulipa kwa sababu kila siku naiba pesa. Nikabishana na mume wangu. Kwa nini? Mume ikabidi amubembeleze na kumuuliza. Mfanyakazi akamwambia mimi sikuiba pesa. Akasema kuna pesa mingi zilikuwa hapa. Leta hizo pesa nitakupa nusu ya hizo pesa kwa sababu najua tu niko na deni lako sijakulipa. Lakini wewe ndio ukaniambia tu hiyo pesa ukitaka kwenda kwenu ushago ndio nitakulipa. Mke sasa kapiga sauti akasema hapana, ako na pesa nataka lete hiyo pesa. Utamupa nusu ya nini? Utamlipa nini? Mimi nataka lete hizo pesa ama aondoke hapa. Ikabidi amuache aseme acha mimi niondoke zangu mtafute hiyo pesa. Akasema hapana, rudi basi boss lady. Boss lady akarudi lakini akaendelea kubishana. Akasema mimi nataka nikuonyeshe penye pesa ziko. Akasema si unasikia, kakaiba hizi pesa kakanyamanza. Akasema mimi ni mwizi, kanataka mimi nionekane kama ni ubaya hapa kwa nyumba yangu. Kanibie ndoa yangu. Akaona sasa ndoa iko karibu kuharibika. Akasema hapana, sema pesa zipo wapi? Tupe hizo pesa kama umezipata. Akasema hapana, sasa bosi, mimi nataka nikueleze vizuri. Alianza kuangalia kwenye simu na kusema wacha mimi nikuonyeshe vizuri. Akasema hapana, mambo nataka ni pesa, unanionyesha simu ya kufanya nini? David akakasirika sana akasema hakuna mambo ya kunionyesha simu, mimi kitu nataka ni pesa. Nimeziweka hapa na sasa sizipata. Akasema angalia vizuri nikuonyeshe pesa mahali zipo. Aliangalia kwenye simu. Mke kuangalia wakati alikuwa anaiba zile pesa akiwa anaweka kwenye poti yake. David akashangaa sana. Itakuwaje? Akaona vile tu imetokea. Akasema mimi nataka nikuulize, wewe ndio ukaniiba pesa. Mtoto ako wapi? Akasema hakuna mtoto. David ikabidi tu ajifungue sasa hapa ndani na kuangalia nini iko ndani. Ameshituka sana na kushangaa. Ameona mengi ya kutosha, lakini siku ya leo inamuitisha sana. Akasema kipi umeweka hapa ndani? Ikabidi afungue aangalie. Ndani ya hiki kipoti kuna pesa mingi. Ameshangaa, itakuwaje? Mfanyakazi atafukuzwa bila kupewa hizi pesa zake ama atabaki hapa nyumbani? Toa maoni yako kwenye comment. Movie unaionaje? Unatazama kutoka wapi? David akatoa hizi pesa kutoka ndani, mkeo akawa anamwambia mimi naomba msamehe, naweza explain. Naomba msamaha, acha nikwambie. Akasema hapana. Nimeona mengi ya kutosha, lakini siku ya leo nayo itakuwa inakuramba. Akasema sasa kwa nini? Kinaniramba nini? Akasema nionyeshe nini iko hapo ndani. Akasema hakuna mtoto. Nilikuwa nakudanganya. Nilikuwa nakudanganya, mimi sina mtoto. David akakasirika. Wakifanya mapenzi, mke anakunywa madawa ya kuzuia mimba. Sasa David anafikiria kuwa anatarajia kupata mtoto lakini hana mtoto. Akaangalia mfanyakazi akasema mbona hukuniambia matokeo yote? Kwa nini alikuwa hukuniambia? Akasema mimi nikwambie kama nani? Nilikuwa naogopa tu kwa sababu nilikuwa naona tu atanifukuza bila kunipatia pesa yangu. Akasema okay, unasema nini? Sema kitu. Lakini nimeona leo ni ya kutosha tu, nataka nikufukuze hapa, utoke hapa uondoke uende kwenu. Akabadilika kumwangalia mfanyakazi. Nilikuwa nasema tu ni wewe unaniibia pesa, kumbe huyu ndiye ananiiba pesa. Huyu ndio mwizi sasa. Unaiba ukaiba siku mingi, lakini siku za mwizi zinakuanga 40. Hii ndio siku yake ya 40 imefika. Akasema kitu ndio alikuwa anidanganya kuwa ako na mimba. Hapa kaanza kuomba sasa, akasema mimi naweza kuomba msamaha kwa sababu mimi sikufanya hivi kwa makusudi. Sikuwa anataka sasa kupata mtoto kwa sababu manyonyo yangu inaweza anguka chini. Akasema hapana, hakuna mambo ya kuniambia hivi na hivi. Mimi nataka nikutimie sahihi sahihi sahihi. Sasa vifaparushi vya talaka nitakuletea nyumbani huko kwenu ushago ndio usaini huo. Akasema hapana, mimi naomba msamaha. Jamaa akasema Mungu mmoja, mimi siwezi kukusamaha hata iweje. Hata uniambie nini unaipenda vile sijui ni nini na nini, lakini siku ya leo nayo sitaki kulala hapa kwa hii nyumba. Inabidi uondoke. Akageuka sasa mfanyakazi akamwambia wewe ndio utakuwa sasa mke wa hii nyumba. David akafikiria mara mbili, akasema hapana, nimekukataza kuwa huwezi kaa na mimi kwa sababu nakuona tu ni mtu mwingine. Ukanidanganya tu miezi yote tukiwa na wewe. Unakumbuka tumemaliza miaka 3 bila kupata mtoto. Mimi nikaomba Mungu atupe mtoto, kumbe hadi ulikuwa unafanya ujinga. Tunafanya mapenzi ukakunywa madawa za kuzuia mimba. Akasema nisamee bwanangu, nitakuzalia mtoto tena watoto wengi sio mmoja. Akasema hapana, hiyo haiwezekani, mimi nimeshaamua kama mwanaume. Itakuwaje? Toa maoni yako kwenye comment. Kama ni mke wako unaweza msamehe ama unaweza mfukuza. Unaonaje sasa? Mashida ya mwanaume ndio haya. Hapa mfanyakazi akanyamaza. Mume akageukia sasa mfanyakazi akasema, tumekaa hapa wewe na muda mrefu sana, miezi 5. Akageukia mke akamwambia hapana, siwezi kukusamaha, nataka utoke hapa sasa uende uondoke zako kwa sababu mimi nimechoka. Akasema mapiga haraka haraka, kanguka sasa. Akasema mimi nataka kunipiga, mbona unataka kunipiga, mimi ni mke wako. Akasema hapana, hakuna mambo kusema wewe ni mke wangu. Sasa ameomba msamaha kutosha hata akapiga magoti, lakini mwizi ni mwizi. Ukikaa na mwizi atakuibia, atakumaliza. Huyu ni mwizi, amejulikana kuwa ni mwizi. Inabidi leo sasa amtume hapa nyumbani. Akasema hapana, hapana. Mchiza akasema hapana, mimi nataka tu mfanyakazi abadilike kwa mke wangu kwa sababu naona tu ako na tabia mzuri.
Kila kitu anafanya kwa utaratibu, anaongea kwa utaratibu, kila kitu naona tu anafanya vizuri. Siku ya leo mimi nataka sasa akufukuze, ama yeye ndio ubadilike kuwa mfanyakazi wa nyumba. Akasema sasa mfanyakazi, ingia chumbani huko ulete zile begi zake za kutosha, ulete na manguo zake zile mzee mzee hivi hivi, ulete na zile viatu zote. Sasa mimi nataka nimuondoe hapa. Itakuwaje? Akamwomba msamaha akasema, kumbuka kuwa mimi ni mke wako, tunalala pamoja, tunafanya mapenzi na vitu zingine, lakini tu kosa moja unataka kunifukuza kwa nini? Nimekukosea kipi kibaya sana? Hakubali kuwa amefanya makosa kubwa, amwombe msamaha, amepiga magoti chini amubembeleze, anamwambia ni kosa moja tu, basi nipe sasa ya pili, basi nikifanya vibaya ndio unifukuze. Akasema hakuna, hakuna, mimi nimekugundua, nimekuona tu. Mimi sasa utajiri wangu unaenda tu unapunguzika kidogo kidogo, pesa zangu kwenye banki zinapunguzika. Mimi nafanya kazi, napambania familia ndio nipate watoto, lakini tumemaliza pesa kuenda waganga, tunawauliza mbona hatupati mtoto, lakini wewe ndio ulikuwa unafanya hayo. Mfanyakazi amebadilika kuwa mke sasa hapa nyumbani. Akasema hapana, nakuomba tu uondoke, ulikuwa unanitesa sana na kudanganya kuwa mimi ndio naiba pesa, ukanipa chakula sio mzuri, ukasema nisikunywe maziwa hapa nyumbani, nisikule matunda yote. Aliyemfukuza. Unaonaje movie ya leo? Mfanyakazi amebadilika kuwa mke sasa hapa nyumbani. David amefanya sasa kama mwanaume ama hajafanya kama mwanaume? Mfanyakazi akapata pesa za kutosha na kawa anahesabu. Furaha ndio hii sasa. Kila kitu akifanya ni kwa utaratibu. Kama umeangalia hii movie inaishia hapa. Uko wapi? Mimi nakupa hii mzigo, niko Kenya. Andika kwenye comments unaangalia kutoka wapi. Alafu tukutane kesho nikupe ingine.